County to do other things of development.
Na mtazamaji, mashindano ya magari ya WRC Safari Rally yameingia siku yake ya pili leo hii baada ya Rais William Ruto kuzindua mashindano hayo hapo jana Alhamisi. Na sasa tuelekee moja kwa moja hadi Naivasha ambako mwanahabari wetu Hassan Juma amekuwa huko tangu kuanza kwa mashindano haya. Hassan Juma, vipi hali ikoje huko katika mashindano haya?
Naam, jamaa la Kilifi, mambo vipi? Huku mambo ni nywee, hamna bugdha zozote. Nipo katika chumba cha habari manake shughuli hapa Naivasha, unaenda maeneo ya vumbi huko na tafuta hizi habari, alafu pindi unapozipata unakuja katika chumba cha habari. Chumba cha habari kama tu chumba cha habari chochote kile hapa nchini, manake si wajua tena pale ambapo unatayarisha mbiu kila mtu kwa hivyo ana sehemu yake ya kukaa. Unaona jamaa anatoka maeneo kutafuta habari hizi, alafu anakuja baada ya kuzikusanya anakuja hapa anaziandaa. Kwa hivyo hapa kuna stesheni mbalimbali tu hapa akiandaa taarifa ambazo zinapeperushwa katika runinga mbalimbali, sio nchini tu bali ukanda huu wa Afrika Mashariki. Maanake mbio hizi za magari ni mbio za hadhi, si mbio tu za hapa nchini bali ni mbio ambazo ni za hadhi kubwa. Angalia hawa wanahabari wenzangu wanapoandaa taarifa hizi pia wanafuata. Kuna runinga kubwa hapa ambayo inawezesha kufuatilia mbio hizi mbashara, kuhakikisha kwamba je, nani ambaye yupo kidedea katika mbio hizi. Kumbuka kwamba hii leo ambayo ni siku ya Ijumaa, nitoe simu yangu tu nikueleze mawili matatu kuhusiana na mbio hizi siku ya leo ni kwamba kulikuwa na maeneo mbalimbali ambapo madereva hao walikuwa wanafuatilia wanafuata hii leo, ambapo siku ya Ijumaa walipitia eneo la Camp Moran ambalo lina umbali wa kilomita 32.20. Kutoka hapo wakaingia eneo la Loldia ambalo lina kilomita 19.11, alafu eneo la Geothermal. Alafu kuna wakati mmoja ambapo tulikuwa katika eneo la Kedong ambalo la umbali wa kilomita 15.10. Angalia twende maeneo mengine ambapo madereva hawa wanapotoka kutifua kivumbi hiki wanapitia wapi kuhakikisha kwamba haya magari yanawekwa wapi. Kwa hivyo angalia ndio media center. Hii ndio chumba cha habari kile media center. Unaingilia hapa unaenda kutayarisha habari, lakini huku ndio kuna uhondo kamili manake Jack Bet uko sawa? Naam. Magari yanakuja hivi yanapitia sehemu hii, kuna scrutineering. Ili eneo ni eneo ambapo gari linakaguliwa kaguliwa, je liko sawa? Je kuna changamoto za kiufundi? Kama liko sawa linatokea hapa. Gari hili linaingilia wapi? Kutokea hapa eneo la lugha ya King'eng'e ni scrutiny, lakini ni eneo tu la kukagua kagua tu gari kuangalia kama gari liko sawa ama lipo sawa. Alafu gari hili linaingilia eneo lile. Kwa hivyo hii ni scrutineering out, pale ni scrutineering in. Magari haya yanapotoka kutifua kivumbi yanapitia hapa. Je, injini iko sawa? Wale ma mechanics wanaangalia magari haya kuhakikisha kwamba mambo yako sawa kuendelea na mbio hizi za magari. Magari haya yanapitia pale. Pindi yanapopitia maeneo haya ambayo nimekueleza, yanapitia pale kwa mahojiano na wanahabari kuelezwa, wanaulizwa, je, mambo yalikuwa kwaje hadi sasa, je, kuna changamoto zozote, barabara zikoje, upinzani ukoje? Kwa hivyo wanapitia hapa, alafu akitoka pale yanaingia mahali ambapo lugha ya King'eng'e, lugha ya Kifaransa samamani, eneo hili linaitwa Parc Ferme. Najua jamaa la Kilifi jina hilo kidogo litakukanganya. Parc Ferme ni jina la Kifaransa, yani ni parking area ama kwa lugha ya Kiswahili tunasema eneo ambapo magari haya yanapokuja eneo hili magari haya yanaegeshwa. Kwa hivyo eneo hili linaitwa Parc Ferme. Ukiangalia kuna baadhi ya magari ambayo yanaegeshwa, baadhi ya magari ambayo yameegeshwa hapa ni magari ambayo pengine yalishindwa mwendo kutokana na pengine shida shida hapa na pale za kimitambo. Kwa hivyo haya magari ni yale ambayo yameshindwa kuendelea na safari. Hadi sasa mwenzangu Samamani, ni kwamba nani ambaye anapigiwa upatu kushamiri katika mbio hizi ambazo zinaendelea, ambazo zilianza hapo jana na zinaingia siku yake ya pili hii leo? Kuna jamaa anaitwa Tanak ambaye ndio moto kote mbali hadi sasa, manake yupo kidedea na ameongoza kwa muda sasa, alafu anafuatwa kwa karibu na Evans, dereva ambaye ndio bingwa mtetezi wa mbio hizi za WRC Safari, Rovanpera. Mambo hayaja kwa mazuri sana, manake anatolewa upinzani kwa mkali sana, kwa hivyo mambo hayaja kwa mazuri sana, lakini tunatumai kwamba baada pengine mambo toka hapo kesho pengine upinzani utakuwa mzuri, pengine utamwegemea kidogo. Sawa mani, kuna kidude changu cha masikio kimeanguka hapa ni nikivae. Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyo katika eneo hili ambapo ni eneo la kuegesha magari, ni eneo la wanahabari tu. Baada ya kukusanya taarifa hizo, kuja kuziandaa na kuzipeperusha kwa nyie ambao mpo nyumbani. Sam Amani, sijui kama una swali lolote pengine kwangu, swali ambalo ungependa pengine niulize jamaa kama Ott Tanak pengine ama bingwa mtetezi Rovanpera.
Hassan Juma, bila shaka nafikiri umetoa tathmini ya kina kabisa kuhusiana na mashindano haya WRC Safari Rally huko Naivasha. Bila shaka labda tu jioni, kwa kama sekunde kadhaa hivi tuambie jioni tunatarajia nini katika taarifa zetu?
Naam, leo katika chumba kile cha habari nimemwacha mwenzangu mwanahabari mwenzangu Robinson Kenya akiandaa taarifa tu, maana kutakuwa na taarifa za mashindano haya, mambo yamekuwa kuwaje, na pia kabla ya kukuacha nikueleze tu kwamba kuna baadhi ya biashara ambazo zimenoga eneo hili la Naivasha, maanake ni eneo ambalo wakati mwingi huwa limetulia kama maji ya mtungi, lakini sasa limepanuka, limfunguka, watu wamejaajaa kidogo na jimwaya mwaya. Kuna maanake kuna baadhi ambao wamewasili nchini kufuatilia tu mbio hizi za magari. Baada ya mbio hizi wanarejea makwao nchi Uganda, Tanzania. Kwa hivyo leo jioni tutawaandalia, je, nani ambaye yupo kidedea siku hii ya pili ya mbio hizi za magari za WRC, na pia tutawaonyesha kidogo kidogo tu uhondo hapo kando na kando kando, unajua mambo yako yakoje kando na mbio hizi za magari, maanake mbio hizi zinavutia mambo mengi tu ambayo ni ya kutuliza roho pia, au sio? Lakini pia nikukumbushe tu kwamba leo mida ya saa 4 hadi saa 5 kutakuwa na makala yale ya kila siku ya Ijumaa, makala ya The Football Slip, Robinson Okenye, Mtu wa Mlima, Daniel Kariuki, Cedric Musumba, au sio? Wote na kina Roger Stem tutakuwa tu, yani najua wenzangu wako Nairobi, lakini sisi mimi na Robinson Okenye tutakuwa hapa tukifanya tukiangalia chambua chambua tu, angalia Harambee Stars hapo jana wakatoka sare ya mawili mawili dhidi ya Gambia. Kwa hivyo ni baadhi ya mambo ambayo tutaangalia angazia pia katika makala ya The Football Slip, Samani.
Na asante sana Hassan Juma. Bila shaka kumbuka eneo la Parc Ferme ni la wanaoshiriki mashindano hayo, usije ukapark gari lako katika eneo hilo. Na tusonge mbele mtazamaji.